Haya, semaji, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa sawa.
Hali ni shwari?
Hali ni shwari, hakuna shari.
Sawa sawa. Semaji, tuambie hali ya kikosi kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya TRA United.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Tabora tangu siku ya jana mchana. Jana tukapata nafasi ya kufanya mazoezi na kila kitu kikaenda sawa sawia. Leo tena tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja ambao tutakwenda kuutumia kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya TRA. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tumekuja na jumla ya wachezaji 22 na wachezaji wote wamepata nafasi ya kufanya mazoezi na mazoezi yameanza vizuri na kumalizika vizuri bila kupata changamoto kwa mchezaji wa aina yoyote. Hii ni kusema ya kwamba kesho tukiamka salama, mwalimu atakuwa na machaguo mapana ama atakuwa na best option ya nani amtumie kulingana na mahitaji yake katika mechi husika. Mchezo wetu dhidi ya TRA lazima tukiri kwamba ni mchezo mgumu sana. Japo tumeshawafunga sana TRA zamani wakiitwa Tabora United, lakini haiondoi ukweli ya kwamba mechi against TRA ni mechi ngumu, hasa unapocheza nao katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja Ali Hassan Mwinyi. Na kumbuka ligi ndo kwanza bado mbichi, anakwenda kucheza takriban mechi yake ya tano ya sita, bado ana energy ya kutosha, bado ana nguvu ya kutosha, bado fedha wanazo za kutosha. Kwa hiyo unakwenda kucheza na mpinzani ambaye bado yuko sawa sawa kwenye level ya kiushindani, na hapo wanatengeneza mechi ngumu. Lakini yote kwa yote, sisi ni Simba Sports Club ambao hata tukutane na mpinzani wa aina gani, tunajipanga kwenda kupata ushindi. Sisi kawaida yetu, mpinzani anavyokuja, mpinzani alivyo, tunamwandalia dozi kulingana na ugumu wake. Kwa hiyo kama ilivyo dawa, mtoto mdogo anakunywa maji, akikua kuwa kidogo anapata kidonge kimoja.
Kidonge.
Akikuwa mtu mzima anapata vidonge viwili. Sasa na sisi tunapokwenda kucheza na mpinzani tunamwangalia yupo kwenye status gani ili tumpe dozi kulingana na mahitaji yake.
Na mahitaji.
Huyu TRA tumemwandalia dozi kulingana na mahitaji yake, na dozi ya kumwandalia TRA ni dozi kubwa ya mtu mzima, kwa sababu TRA sio timu ya kuichukulia chukulia kawaida, na ukifanya maskhara anaweza akakuvua taulo ukweli.
Ya mtu mzima.
Kwa hiyo lazima tujiandae, tujidhatiti kwenda kupata matokeo. Haitakuwa rahisi, lakini tumejiandaa kwenda kupata matokeo mazuri. Wao TRA ni wataalam wa kukusanya kodi, lakini sisi Simba Sports Club ni wataalam wa kukusanya alama tatu. Kwa hiyo kesho tunakwenda kukutana wataalamu wa aina mbili tofauti. Wao wataalamu wa kodi, sisi ni wataalamu wa kuchukua alama tatu, na insha Allah tutachukua alama tatu.
Alama tatu. Sawa sawa. Lakini vipi kwa upande wa manager Pantev, ripoti zinasemaje kwa muda mchache ambao amekaa na timu, lakini semaji hii itakuwa ndiyo mechi yake ya kwanza ya ligi kuu?
Yeah, hii ni welcome Pantev to the NBC Premier League. Tulishamkaribisha mara ya kwanza, lakini tulimkaribisha kwenye michuano ya kimataifa, akafanya kazi yake ipasavyo, akaipeleka Simba hatua ya makundi.
Kimataifa.
Sasa tunamkaribisha kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya NBC, na meneja Pantev anakuwa na kahistoria kake fulani hivi. Mechi yoyote ya kumkaribisha katika mashindano husika inakuwa ni ugenini.
Ndio. Kweli hiyo.
Yeah!
Watu wasisahau
Wasisahau. Kwa hiyo tulimkaribisha meneja Pantev ndani ya Simba Sports Club katika mechi ya ugenini Eswatini, na alichokifanya kila mmoja anakikumbuka.
kabisa.
Na kesho Allah Simba Sports Club ligi kuu ya NBC, atakachokifanya kitakumbukwa milele na milele. Yote kwa yote, meneja Pantev ana furaha kubwa kuianza kazi yake rasmi katika michuano ya ndani, na dhamira yake ni kwamba anataka kushinda kila mchezo ambao anashinda. Bado hajakutana na timu zote, lakini ameangalia baadhi ya mechi, amekiri kwamba ushindani ni mkubwa katika ligi ya Tanzania, lakini na yeye inampa nguvu ya kutumia silaha zake kubwa zaidi kwa maslahi ya Simba Sports.
Ndio. Sawa sawa. Nimeona baadhi ya minong'ono ikisema kwamba kiwango cha Elie Mpanzu semaji kinasema kwamba sasa hivi amekuwa na up and down za kutosha. Umeliona hilo?
Yaani kweli, ni kweli wanaosema ni watu ambao wameona, wameanalyze na inaonekana wazi kwamba tangu tumeanza msimu huu Mpanzu hajarejea kwenye ubora wake.
Ubora wake.
Sasa ni swala la muda, sio swala la kumtia pressure. Ndio uzuri ni kwamba ukishakuwa na uhakika mchezaji anajua kitu fulani, unakuwa unatumpa muda kwamba huyu atafika muda wake ataonesha ule ubora wake. Kwa hiyo swala la Elie Mpanzu na kiwango chake cha kutoridhisha ni swala la muda tu. Muda wake utafika, ataonesha makali yake.
Semaji, labda kwa siku ya kesho ambayo mnaenda kucheza dhidi ya TRA, nimetoka kuzungumza na afisa habari wa TRA kwa maana Christina Mwagala, amesema kwanza kitu cha kwanza ni kesho nyinyi kuziacha alama tatu hapa.
Sawa.
Unaliona hilo?
Ya silioni hilo la Simba kuacha alama tatu Tabora. Ila mimi nampongeza Christina namna ambavyo anapambana kuwaita mashabiki. Nimeona akizunguka katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya promotion ya mechi yake. Anafanya jambo kubwa, anafanya jambo zuri. Bahati mbaya ni kwamba anakoenda kuwaita mashabiki waje uwanjani, anaenda kuwaita mashabiki wa Simba, kwa sababu TRA haina wafanyaka, haina mashabiki. Kwa hiyo inamlazimu kwenda kwenye vijiwe vya Simba Sports Club ili awashawishi wana Simba waje uwanjani. Kwa anapoenda kuwaita mashabiki wa Simba lazima aende na approach nzuri, kwa sababu huwezi kumuuzia mtu tiketi alafu na njoeni ni wafunge tiketi hapa shilingi 10,000. Watu kuelewa, umeelewa? Kwa lazima atafute communication strategy nzuri ambayo itawafanya mashabiki wa Simba wanunue tiketi wakiamini ya kwamba tunakwenda kuwafunga TRA. Kwa hiyo
TRA.
kwenye kuziacha alama tatu Tabora ni katika vitu ambavyo haviwezekani. Haviwezekani mnyama kuacha sio tu alama tatu au kuacha alama mbili. Hapa sisi tumekuja kuchukua zote zote, kwa maana ya alama tatu zote.
Zote.
Na katika uwanja ambao tumekuwa na historia nayo nzuri kweli kweli ni pamoja na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Na katika uwanja ambao kila tukienda lazima tuwafurahishe mashabiki wake, basi ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Miaka mitatu minne iliyopita mnyama alikuja hapa Ali Hassan Mwinyi, tukicheza na KMC tukaondoka na ushindi wa magoli 3-0. Ili manne, alikuwa manne, 4-1. Tukatoka hapo mnyama akaja kucheza hapa na Tabora United, mnyama akaondoka na ushindi wa magoli 3. Tukacheza na Ken Gold tukaondoka na ushindi magoli mangapi alikuwa? Sijui mnaelewa, sijui mnaelewa, sijui mnaelewa. Sasa hiyo ndio Simba Sports Club anapokuwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kimsingi ni kwamba huu ni uwanja wetu. Hii ni Mo Simba Arena nyingine ambayo sisi tunaimiliki. Ni uwanja ambao tuna uwezo wa kufanya chochote kizuri kikawa. Ni uwanja ambao tuna uwezo wa kuutumia vizuri na tukapata ushindi mnono. Na kesho mwendo ni ule ule, mwendo wa kuutumia vizuri uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Mimi ni waite mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wafanyakazi wa TRA waje waishuhudie Simba yao, waje wafurahie mnyama akifanya ukatili wa hali ya juu kweli kweli, mnyama akilamba asali na kuvuta tumbaku yote ya Tabora.
Semaji, wanasema unaweza ukajifunza pia kwa kuangalia kinachotokea kwa wengine. Kwa namna ligi imeanza, zile tunaita big three team zote Kwa maana ya kwamba Yanga na Azam ambao wametoka nje ya viwanja vyao vya nyumbani hawajapata alama tatu. Azam bila bila dhidi ya JKT, Yanga bila bila dhidi ya
Ah, that's very good history.
Azam 1-1 dhidi ya JKT, Yanga bila bila dhidi ya Mbeya City. Hii inakupa tahadhari gani?
Oh, kumbe ni hivyo ilivyo.
Ndio.
Hawajapata ushindi nini?
Hawajapata.
Ukitoka nje da haupati ushindi. That sound very good. Sasa sisi sio sawa na wao. Na mimi kila siku nawaambia msitulinganishe sisi na wao.
Na wao.
Ehe, sisi ni timu ya tofauti sana. Sisi determination yetu ni ya kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Sisi ni timu ambayo tuna uwezo wa kushinda zaidi ugenini, kwa sababu kiuhalisia kila uwanja uliopo wa mpira wa miguu uliopo Tanzania ni nyumbani kwa Simba Sports Club. Na hata ukiangalia kwa mfano msimu uliopita tumecheza mechi 15 ugenini, ukitoa mechi ya mechi mbili ambazo tumechezea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumecheza mechi 13 ugenini. Mechi 13 za ugenini msimu uliopita ni moja tu ndio tuliambulia sare na Fountain Gate. Zilizobaki zote 12 mnyama ameshinda ugenini. Hii ni kusema ya kwamba sisi ni wazuri sana tunapokuwa ugenini.
Ugenini.
Kwa hiyo kuja kwenye uwanja huu Ali Hassan Mwinyi, na tukiangalia trendi ya mwaka huu kumradhi, nimekula sana Abuja. Nyinyi mmekula Abuja?
Hapana, hatujala. Wewe umekula?
Au jala Abuja?
Sijui ndo nini.
Ni kuku hao wa kienyeji.
Kuku.
My friend, ni kuku watamu vibaya mno, na kuhakikishia nitakupa hela ukale kuku wa Abuja.
Acha bana. Sawa, tukimaliza tu interview.
Hapo Police Mess ni watamu. Sasa unaweza ukala na ugali wao mlaini.
Wasembe au?
Unachagua wewe sembe dona au ugali wa mbaazi, au unaweza ukala na ndizi, au ukala na chips.
Ndio. Chipsi.
My dear Betha. Hey. Au kuku ni watamu vibaya mno.
Vibaya mno.
Tanzania hii yote hakuna sehemu wanapikwa kuku wa namna hiyo wa Abuja.
Singida semaji.
Hata Singida si wanachoma tu. Singida wanachoma tu. Huku wanapika kuku wao ni hatari vibaya mno. Kuku wa Abuja nitakuokotesha hela.
Itabidi nishuke hapa hiyo.
Nitakuokotesha hela ukale kuku wa Abuja.
Hilo ndo la muhimu hilo.
Au twende wote. Na usiku ndo kumetulia.
Itabidi nidumbukie kwanza mimi nikafanye research. Unayosema ya kweli.
Una haja ya research wakati mimi hapa mtafiti mkuu nimeshathibitisha.
Basi tutadumbukia wote.
That's good.
Kemia.
Kwa hiyo bwana, kwenye hiyo research ambayo umetoa utafiti wake hapo kwamba timu za Dar es Salaam ambazo zimetoka nje ya Dar es Salaam zimepata matokeo ya sare. Kwa Simba itakuwa ni tofauti sana. Sisi hatuna ugenini, hatuna nyumbani, sisi popote tunapata ushindi, na hii ni kutokana aina ya timu tuliyokuwa nayo.
Hali ya Pin Kamara inaendeleaje?
Kamara bwana, ikiwezekana kumsahau mngemsahau tu, bado kidogo.
Semaji.
Kamara ameshafanyiwa vipimo na ana changamoto ya goti kama sijakosea. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi ya mwisho kama anaweza akatibiwa kawaida ama kama anaweza akafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo swala lake bado, ndio maana nasema mnaweza mkamsahau na badala yake tusubiri mpaka majibu yatakapotoka yani maamuzi yatakapotolewa kwamba atafanyiwa upasuaji ama atatibiwa kawaida na atatibiwa kwa muda gani nje ya dimba.
Shukrani kaka.
Kesho nangu.